Anko. Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Unaingia mtaani kwako?
Ai, naingia hapo kuna mtu anataka kumcheki hivi. Alafu ndo naingia mtaani.
Ah. Pale wapo watu?
Nimewacha washikaji, yupo Joka pale, yupo Makabii.
Ah, Nanga yupo.
Nanga hayupo. Nanga hayupo. Alafu Nanga sijajua kwa nini hajaja maskani leo.
Hawezi kuwepo yule.
Hawezi kuwepo kapata mchongo ni?
Ah, ujue watu wanene hawawezi kuendo vitu kwa ukubwa. Yaani miili yao mikubwa ila kuendo vitu vikubwa kuna muda hawawezi. Yaani mimi nilijua hapa kwenye nitaka niende nikaangalie je, yupo?
Yaani hawezi kwenda vitu vikubwa kwamba kapata matatizo.
Ah. Salimia watu ujue vitu anko. Hapa mjini tunaishi lakini kuna watu sasa wanaishia. Ndo kama wakina Mabonge hao. Nanga. Nanga sasa hivi ninavyokuambia zofuli hali. Ofa mchezo.
Yaani kapatwa na nini tena? Kapatwa na nini?
Wa wewe wasomi ile wanaitaga sasa hivi atakuwa yupo kwenye nini? Depression. Depression, yani msongo wa mawazo.
Eh?
Ah.
Yaani Nanga kwenye msongo wa mawazo vile alivyo.
Nanga sikatupwa, usichoelewa nini bwana anko? Nanga katupwa.
Katu bwana.
Zile kujinadi kote, sijui demu wake mzuri, demu wake yeye ndo anajua kupika, demu wake sijui nini, demu wake nini, anampenda nini, baba katupwa.
Eh. Mm?
Katupwa live. Na mchongo wote mimi naujua A to Z. Na kila kitu mimi nakijua.
Sasa hapo, sasa I say.
Ne.
Ndio maana
Ah, kwanza yule naye si alizidi bwana, mambo ya kujifanya yeye ndo kila kitu, yeye ndo mwamba. Kwa wauni sasa wakamuonyesha kwamba wewe hamna kitu. Afu huwezi ukawa mnene namna ile ukawa unavimbia watu ukajikuta wewe ndo dunia umeiweza. Wakati kuna watu wenye six pack wanatembea mjini hapa. Sijui umeelewa? Ah, wa amemkuta makubwa.
wewe unataka kuniambia demu wake achukuliwa na mshikaji au?
Ah, hajachukuliwa kwa sasa hivi. Ila anachojua yule lazima atapata mtu.
Mm.
Kwani asipate mtu? Ila tu kamtupa kutokana na nini ujue?
Mm. Mm.
Yule shemeji, mimi mtu wa kupiga naye sana story.
Story. Ya wewe rafiki yako sana ule.
Umenielewa eh? Mtu wa kupiga naye sana story na nini na nini na kama unavyojua sisi watu wa kutoka.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Sasa juzi kati si tuliingia Mburahati.
Mm. Ah, na yule shemeji.
Tuliingia na Nanga.
Ah, eh.
Tuliingia na Nanga Mburahati huko, tulienda kwa wanae.
Eh.
Kuenda kwa wanae sijui anasema yeye zamani alikuwa anakaa kule.
Nanga kule Mburahati kakaa sana.
Kumbe kakaa sana kule.
Tena Nanga kwa sababu Nanga kazaliwa wapi? Kazaliwa kule kule Mabibo kule. Eh.
Ah, mimi sijui, mimi tu kaniambia bwana twenzetu hivi twende tukaone wanangu.
Ah, Nanga kazaliwa kule kule. Nanga bwana mtoto wa kule, kule Mwembe Jando kule wapi? Eh, ndo kwao kule.
Basi ndo kweli tukaingia kule. Tumefika kule nini kama kawaida tumeenjoy kwa sababu hiyo tulienda mchana.
Eh.
Tumeenda mchana tumefikia kwa mwanae mmoja sijui anaitwa Chidi sijui nani, tumeishiishi.
Mm.
Ikaingia jioni. Jioni bwana ibilisi katupanda kwa sababu ile pale mida fulani hivi ilikuwa vinashuka vikali pale. Kama kawaida vinashuka vikali.
Eh.
Jioni wale wanae ndo wakasema bwana tutokeni hapa tuingie maeneo.
Ndio.
Ehe, kweli mwanangu tumetoka hapa tumeingia maeneo mwanangu. Kufika kule vibe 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 pale pale mtaani kwao.
Eh.
Mitaa kule kule kuna kisehemu hivi. Tumeingia tumekula vibe. Mwanae mmoja akaja na nani? Akaja na wanawake kama watatu. Katika wanawake bwana kuna mmoja kumbe ndo anasema demu wake Nanga kitambo.
Eh. Wa uko mtaani kwake.
Wa huko mtaani kwao.
Du.
Huwezi amini mwanangu. Basi mimi nikapewa mmoja.
Eh.
Muona bwana, nipo naye pale na gonga zangu labo.
Eh.
Nanga basi yule mtoto kaanza kumsumbua.
Ndio.
Hasa lilivyokuwa bwege mwanzoni si lilianza kubisha. Oh, eti oh mimi nina mahusiano si na nini na nini.
Ah, Nanga alikuwa anabisha. Alafu Nanga demu wake anampenda ujue.
Ah.
Nanga anampenda sana mwanamke wake. Yaani hata kama
Wapi yule hawezi kujishikilia. We nisikilize mimi nikumalizie story.
eh.
Umeona?
Mm.
Ana nini na nini na nini nini.
Nikaambia bwana wewe, si huku kwanza tupo mbali.
Ndio.
Umeona bwana, kusema kutoka Mburahati mpaka Kitunda huko sio leo.
Ya, mbali sana.
Umenielewa? Wewe huyu na sisi kashaaga kwamba sisi tuna stay usiku mmoja kule maeneo ya kwao, kesho tunarudi. Shida iko wapi?
Hapa hamna tatizo.
Kwa mara moja butua. Umeona bwana? Ah, basi bwana kabisha bisha baadaye.
Wewe ndo umemshauri hivyo.
Ah, mimi nilimwambia tu kama yani mwambia yeye.
Anapiga apige.
Sasa kama yeye hakuweza kusimamia msimamo wake yeye, basi bwana akachukua pale na nini, kaishi nini baridi. Umeelewa?
Eh.
Kesho yake sisi tukarudi zetu mtaani, tumerudi mtaani, tumeendelea na mambo yetu na nini na nini. Kumbe bwana mimi kwenye umeona
Eh.
demu wangu mimi
Mm.
tulikuwa tunajichukua chukua.
Ndio video.
Umeelewa? Tunajichukua chukua na nini mavideo.
Mm.
Ngoja. Naweza ikawa nimefuta. Umeona?
Mm.
Tunajichukua chukua mavideo na nini na nini. Ndio nipo na shemeji kashika simu sikaona. Umeona?
Yaani demu wananga kashika simu.
Kaona. Kuona bwana mimi nipo na mchumba bwana kwa nyuma kule ndo kamuona mmewe. Yupo na pisi.
Du.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Ehe. Na mimi siwezi kumkatazia simu yule.
Eh?
Yaani mimi shemeji yangu tena nimkatazie simu.
Haiwezekani.
Mimi nikampa. Baada ya kuona pale mimi nikamwambia hali halisi. Umeona? Nikamwambia bwana huyu mmeo na kweli bwana huyu mtu alitoka naye.
He.
Umeona bwana? Na mimi yani cha msingi yeye angejishikilia.
Yaani cha msingi Nanga angejishikilia.
Umeelewa? Angejishikilia. Sasa alikuwa anashindwa nini kujishikilia?
Wewe ndio umemshauri kule kwenye pombe.
Kwa sababu demu karekodi kuanzia pale baa tulivyofika, maana kuna kiloji fulani tuliingia kule kama kigorofa.
Eh.
Tumefika kule kumbe nao anajisnap kwa sababu sisi unajua nkalala hapa mimi hapa. Umeelewa? Kumbe tunavyoenda mimi si msimwachia demu.
Ah.
Mimi mwanangu kwenye pombe namuamini mtu ghafla.
Eh.
Mchawi mpe mtoto wako amlelee, sijui amlee.
Ndio. Eh.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo demu mimi nikamkabidhi simu. Hela si ninazo mimi.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo watoto wa mjini hawa, kumbe anajisnap snap.
Mm.
Kwa hiyo shem kaona hadi tulivyoingia nini chumbani na nini. Umeelewa? Na mimi nikamwambia bwana ndo hivyo. Mmeo yeye alishindwa kujishikilia.
Kujishikilia.
Na mimi siwezi nikalaumu kwa sababu mimi si nipo single. Mimi naweza nikaruka tu muda wote. Ila yule ndo alishindwa kufanya kujishikilia.
Kwa hiyo hapa kiufupi wewe ndio umetoa ushahidi mpaka Nanga katupwa.
Ah, sasa mimi ningefanyaje? Umeona? Na mimi nikanamwambia.
Ungejaribu kukataa hivi kusema labda tulikuwa tunakunywa pombe.
Nikatae nini? Mimi nina dhambi hizo. Mimi nimemchana ukweli. Na kijiweni pale mimi nilikuwa namwambia na wewe kama wewe unasema wewe sijui nini unamkubali, kuwa na msimamo.
Mm.
Mbona msimamo kakosa? Katupwa. Basi hapo katupwa hapo, kama namuona hapo atakuwa na mawazo kinoma. Yule dem kweli kakasirika. Kakasirika mwanangu, kaingia zake mtaani kule, kamchamba mchizi, kachukua mabegi zake, kaamsha. Yaani hajataka kukaa. Kwa sasa hivi Nanga ni zofuli hai hohi hahe.
Lakini hapa inavyoonekana, lakini hapa inavyoonekana.
Tupo naye bana. Yeye ana kazi ya kusema oh, mimi kaniacha, mimi sielewi nini chanzo. Uelewi nini chanzo wakati wewe ulichepuka?
Sasa hata kama alichepuka, lakini mwanamke wake alikuwa hajui kama kachepuka, wewe ndio umemwambia.
Sasa mimi namficha, mimi nitamfichaje bwana?
Wewe ulishindwa kubeba madhaifu. Unajua mwanamke yuko hivi, hata akiona tukio huwa ana mtindo wa kuuliza, eti wewe umenifanyia hivi. Kwa hiyo kumwambia mimi sijakufanyia hivyo, inawezekana asiamini kama kweli kafanyiwa hivyo. Kwa hiyo ungesema tu kwamba bwana, sikia hapa tulikuwa kunywa pombe sisi, kaji snap tu na nini na nini, lakini sio mpenzi wake, na mwanamke angeweza kuamini, lakini wewe umemnyoshea kabisa maelezo hivi. Yaani inaonekana kama ulikuwa una chuki binafsi hivi, na inaonekana swala hili umelifurahia sana. Mimi bwana naenda kumwambia Nanga kwamba wewe ndio umesababisha.
Mwambie
Mimi naenda kumwambia Nanga kwa sababu Nanga mwenyewe pale hajui kilichoendelea. Na hajaambiwa, yani Nanga yeye kwa jinsi maelezo yake yanavyoonekana.
sasa usiumbea wangu.
Sio umbea. Mimi hapa jinsi ninavyoonekana Nanga, ndio maana maskani hajaja, nampigia simu anananiwa, anaeleweki anavyoongea. Yaani inaonekana haelewi kilichotokea. Yaani kama mwanamke wake kaondoka tu hivi bila yeye kujua chochote kile. Kwa hiyo mwanamke ndo ana ukweli wote. Na jamaa hajui ukweli wote. Sasa mimi hapa kama nimepata ukweli, Bwana nikamwelekeza tu mshikaji ili ajue.
Sasa ndo nasema wewe utakuombea sasa.
Mimi nitakuwa mbea lakini wewe utakuwa sio mbea kwa jinsi ambavyo ulivyofanya mpaka watu wamegombana. Mimi nilikuwa naenda zangu hapa, ngoja nimtokee tu Nanga kwanza hapa nimcheki kwanza nimuelekeze alafu ndo nitaenda hivyo.
Anko sasa si mtoto wa mabibu acheza ngumi ule. Anko.